Marioo anamtumia Paula. Niulize kwa nini? Kwa sababu mwanaume anayekupenda kweli hawezi kuwa na mazoea na ex zako, never. Yes, mwana AfroMedia, karibu tena katika zile ambazo zina trend na kutikisa mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi bwana, kuhusiana na hili goma la Pere ambalo limewashirikisha wasanii machachali hapa nchini. Tunamzungumzia Rayvanny ambaye amemshirikisha Marioo pamoja na Harmonize. Sasa bwana, unaambiwa hii ngoma imeweza kuzua mjadala mzito sana kupitia uko pande za Instagram. Kama kawaida, Waswahili tunawaalika hapa ili muweze kujua kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Maimartha ameweza kuonyesha mashaka yake kuhusiana na hii ngoma na wale ambao wameshirikishwa kwenye hii ngoma, akiwemo Marioo mwenyewe ambaye ni mume kwa sasa ambaye tunatambua kwamba ni mume wa Paula, ambapo Maimartha ameweza kuhoji inawezekana vipi Marioo akakubali kushirikishwa kwenye hii ngoma ya Pere ambayo imemshirikisha Harmonize pamoja na Rayvanny. Ameweza vipi kukubali hali ya kuwa akifahamu kabisa kwamba hawa watu wawili waliwahi kuhusishwa ama waliwahi kuwa na skendo ya kutoka na Paula? Hii imewezekana vipi? Watu wameweza kujaji mambo mengi sana kupitia hii ngoma bwana, ukiachana na ukali wa ngoma yenyewe, lakini pia watu wameweza kuhoji hili swala. Sasa nikaona sio mbaya nikakufikishia wewe Mswahili mwenzangu wa AfroMedia uweze kutoa komenti yako hapo chini. Je, kwamba ikitokea kwamba uliyekuwa naye ameachana na mtu fulani na huyo mtu kaamua kufanya naye kazi, kuna ubaya wowote? Ukizingatia kwamba hao wote ni wasanii na wote ni vijana na wako kwenye game moja ya Bongo Flava. So far kwamba watu wameweza kudrop comment zao, kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Maimartha ameweza kukizungumzia hapo, lakini watu wengi wameweza kumshangaa Maimartha kwa nini ameweza kuyafuatilia na haya kwa upande huu hapo, kama vile inaonekana Maimartha hamtakii mema Paula. Sasa haya hapa ndiyo mawazo ama comment za waja. Huyu hapa anaitwa Lahma, anasema kwamba Paula na mama yake wana nyota kali na ndio maana kila wanapoingia pananyongeza mafanikio. Hebu muache mtoto wa kaka Majani huko. Na huyu hapa Peoda anasema kwamba hiyo sio pointi, wanaume hatuna tabia za kununiana kisa wanawake. Huyu hapa anaitwa Doris anasema akaolewe yeye basi. Na huyu hapa anaitwa Dalali Mlembo anasema kazi na mapenzi. So far kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wanaonesha kwa upande wa Paula kwamba wala si kesi sana kwa watu ambao wameamua kufanya kazi. Haihusiani kabisa na masuala ya mapenzi, wala haina haja ya kuwekeana wivu na vinyongo, kwa sababu yale yalikuwa ni mengi, ni skendo la hayana uhalisia wowote pengine tunayazungumzia hapa, lakini hata kama yana uhalisia basi kazi ni kazi wanangu, au sio? Hii hapa ni AfroMedia, usahau kusubscribe, kulike na comment. Tupia comment yako kuhusiana na hiki ambacho dada yetu Maimartha ameweza kukiandika ama ameweza kukishtumu kwa Marioo kwamba inawezekana vipi Marioo akakubali kufanya kazi na kina Harmonize pamoja na Rayvanny aliyakuwa akifahamu fikra kwamba hawa watu walikuwa wana skendo ya kutoka na ambaye kwa sasa ni mke wake na amezaa naye mtoto mmoja, na maanisha Paula binti wa Kajala pamoja na Majani.